Yaani kuna kitu unaanza kusikia kwa kweli. Sasa Mungu je? Geukie mwenzako mwambie kaa vizuri na Mungu, Mungu ajulikane kupitia wewe. Na kitu kingine, endelea. Walipompelekea zawadi, twende tena. Twende mstari hiyo na kitabu cha Danieli sura hiyo ya 3 mstari wa 28 na 29. Mungu anawatambulisha watu wengine tena.
Danieli 3:28 mpaka 30.
28 mpaka 30.
Neno la Mungu linasema,
Hawa wote ni watu ambao mbingu zimeamua kujulikana kupitia wao, alafu na zenyewe zikawapa nini? Utambulisho.
Nebukadneza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraka,
Kwa hiyo kumbe kinachotangulia kabla Mungu hajakutambulisha, lazima Mungu ajulikane kupitia wewe. Ninaeleweka watu wa Mungu?
amen,
Yaani Mungu siku zote kabla hajakutambulisha, lazima kwanza cha kwanza ajulikane yeye. Nikuulize, ofisini kwako anajulikana nani, wewe au Mungu? Ngeukie mwenzako mwambie, pale unaposhinda anajulikana nani? Muulize tu, ukiona kuna katabasamu atoi, anajua anayejulikana. Ukiona amenuna pia kuna anajua anajulikana. Muulize tena, pale unaposhinda anajulikana nani? Ukiona aseme pia anajua. Amesemaje? Hata yeye mwenyewe haelewi. Yaani kanuni ya Mungu lazima ajulikane kwanza yeye, alafu ndipo akutambulishe. Mungu hawezi kukutambulisha kama haujataka yeye ajulikane kupitia wewe. Okay, nitoe tu mfano mzuri. Mpaka nyie mmekuja hapa, kuna namna Mungu amejulikana kupitia mimi. Si ndivyo? Si ndivyo? Kuna namna Mungu amejulikana kupitia utumishi wetu. Alafu baada ya kujulikana ndipo Mungu akaanza kututambulisha. Kwa lazima kwanza Mungu ajulikane. Kwenye hiyo biashara lazima Mungu ajulikane. Kwenye hiyo kazi lazima Mungu ajulikane. Alafu akijulikana anakutambulisha. Na akikutambulisha mema yanaanza kuja. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa angalia tena hao wengine wanatambulishwa na Mungu.
na Meshaki na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini, wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili wasitumikie miungu.
Wakaligeuza. Hawa ni watu walikuwa na msimamo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu ambao walikuwa na msimamo na Mungu, wanataka Mungu ajulikane kuliko miungu, wanaweza kubadili hata amri ya mfalme. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Wanaweza kubadili amri ya mfalme ili tu Mungu wao asiaibike, ili tu Mungu wao ajulikane. Wewe na mimi tujiulize swali, tunaweza kubadili chochote ili tu Mungu wetu asiaibike? Hilo jibu utajijibu mwenyewe. Kwa sababu kuna mwingine mazingira tu yakitokea yuko lazima kusema Bwana nitatubu. Mungu amejawa na huruma sana. Lakini hawa jamaa hawakukubali, waligeuza sheria ya mfalme ili tu Mungu ajulikane. Na Mungu hawezi kujulikana akakuacha kama ulivyo. Kanuni ya Mungu, akishajulikana wewe unatambulika. Akishajulikana mema yanakuijilia. Akishajulikana hawezi kubaki hivyo hivyo. Endelea.
Na kujitoa miili yao ili wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao mwenyewe. Basi mimi naweka amri ya kuwa
Sikiliza, mfalme tena anaweka amri. Magufuli aliposema Jumamosi ni siku ya usafi, kuna mtu anabisha. Unasema kwani yeye ni nani? Unadhani basi yeye ndo atakuja? Kuna mgambo tu atakutikisa. Yeye hawezi kuja, yeye alishatoa amri. Au tu unasema hivi, nyumba ni yangu, hata nikiwa mchafu si mimi.
Haya maji yanayotiririka kwani ni yenu? Bili nalipa nani? Si mimi? Ndugu yangu, wala hawahitaji kumuita FFU. Ni mgambo tu tena. Unakuta ni mgambo ambaye anakunywa. Akikutinga utachimba shimo la maji machafu. Ukienda kata utatoa 50,000. Amri inatolewa na mfalme kwa ajili ya watu ambao wana msimamo na Mungu. Onyesha msimamo. Mbingu zinakutegemea wewe kuonyesha msimamo juu ya Mungu uliye naye. Onyesha msimamo wa Mungu wako. Na kama ungejua uliyembeba, ungekuwa unajitanua mno. Shida wanakuuliza, huyo mama wa hapo ni mchawi, twende ukaombe. Hii ni kesi ya mchungaji. Kuna watu tu yani hata akiambiwaga tu kwamba usipite, huyu ni mchawi, wanasemaga ukipita hapo huwezi kulala. Kuna mtu anaweza akazunguka yani, na ni mlokole huyu, na akija hapa anasema hakuna, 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 lakini mchawi anamtikisa. Geukie mwenzako, mwambie toka kwenye hicho kiwango wewe. Mwambie tena toka kwenye hicho kiwango. Mwambie hicho sio kiwango chako wewe. Nasemaga siku zote umesikia tu kwenye nyumba. Nimewaona kwa jina la Yesu. Umewaona kina nani? Ulisenene tu aliingia kwenye karatasi nikaanza wamekuja wenyewe wenyewe. Lakini laiti ungejua nguvu ya Mungu uliye nayo. Yeye hasinzii wala halali. Lengo ni kuhakikisha tu Pastor Sam na mke wake wanalala vizuri, wanaamka vizuri, na watoto wao wana wa ngome. Na hamjajua tu, kuna siku tulikuwa tunaomba hapa, wakasemaga tu nikitoa lile tangazo kwamba msiombe, tunawapa shida wiki nzima. Mwingine anasema toa, muombe. Ulokole wa utegemezi haupo saa hizi, omba. Kuna mtumishi mmoja akasema hivi, kuomba ni kazi ila maombi yanafanya kazi. Kuomba nini? Ila maombi yanafanyaje? Kwa hiyo utaamua. Wewe ndio utaamua. Usiombe yasifanye kazi. Halo? Na Mungu hawezi kukuonea huruma eti kwa sababu wewe ni mlokole. Omba. Kanuni yake ni kwamba kila aombaye, kwa usipoomba watakuniga tu na ulokole unao. Watakuonea tu. Ehe. Malizia hapo.
Naweka amri ya kuwa kila kabila ya watu
Ndio. Kila kabila ya watu, yaani watu wachache tu wanasimamisha mfalme anatoa amri. Watu wangapi?
wachache watatu,
Watu wangapi? Ni watatu, si ndivyo? Kwa sababu ya msimamo kwa Mungu wao wanasababisha mfalme atoe amri, sio tu itakayoishia leo, mpaka kizazi na kizazi. Haya mambo ni ajabu sana. Hebu fikiria, kuna sheria inatungwa kwa sababu kuna mwana wa Mungu mmoja amemsimamisha Mungu kwenye mtaa wake. Kuna raha, kuna raha jamani. Ehe.
na kila taifa na kila lugha watakaonena neno lolote lisilopasa juu ya huyo Mungu wa Shadraka.
Na kila taifa na kila lugha. Ndio. Yaani mfalme anatunga sheria kwa sababu ya watu fulani kwamba kila taifa, kila lugha hawatakiwi kunena neno lolote juu ya Mungu aliyesimamishwa na watu wao. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu, yaani Mungu ameamua kujifunua kupitia watu, alafu wale watu wanatambulishwa na Mungu anatengeneza mazingira ambayo kila atakayesikia atajua Mungu yule ndio Mungu wa kuabudiwa. Ehe, maliza hapa.
Watakaonena neno lolote lisilopasa juu
Yaani kuna wakati Mungu anakutambulisha hata watu hawawezi kukusema vibaya. Kuna level unafika hizo.
Watu hawezi kunena kingine kibaya juu yako. Yaani kuna level inafika Mungu anakupeleka. Hii level ndio natamani wanangome tuende. Wakati Mungu anatupeleka hii level, kuna wengine atakuwa anawaponya vinywa pia. Narudia, kuna wengine atakuwa anawaponya vinywa pia. Kwa sababu kuna wengine humu mnaongea sana. Sema na hicho ndio kitakupeleka jehanamu kama hautabadilika kwa jina la Yesu. Yaani wewe umekuja kuabudu hapa, ndio maana wakati mwingine unapishana na muujiza. Na kama unayo tabia ya kusema sema watu, ikome kwa jina la Yesu. Iwe mwisho leo. Utakuja kupaliwa mpaka ufe. Ukiwa unasema sema hivi, unasikia tu cheni. Wakati mwingine msichukue dhambi ambazo haziwahusu. Kama jambo haulijui, mwambie Mungu nipe kaba. Mwingine anasema mchungaji, endelea tu kwa Nebukadneza huko. Si mfalme alisema kila atakaye nena neno kinyume na huyo Mungu. Endelea tu kwa Nebukadneza, achana na huko. Na lazima nako upone kwa jina la Yesu. Shida yako ni leo. Unamjua fulani? Yaani mimi mwenyewe. Kwingine kote umefaulu, umebaki kwenye kinywa. Bwana akuponye kinywa kwa jina la Yesu. Kama unataka kwenda mbinguni, Bwana akuponye hicho kinywa kwa jina la Yesu. Mambo mengine yaacheni kama yalivyo, hayakuhusu yaache, pambana na yako. Yako tu yameshakushinda, unatakiwa kuyaombea. Yaani una mlolongo wa hivi. Sema hivi. Na mlolongo wa mambo yako mengi ambayo yanahitaji uwe kila wakati yanakuhitaji uwe magotini. Umeshakaa kiatu cha mama mchungaji chekundu akibisikipendi, ukipendi chako. Hakuna kitu kinaniuzi kama mtu kusema sema vitu ambavyo havina msingi, havina, hana taarifa sahihi, hajui Mungu amemvushaje huyo mtu, hajui Mungu huyo mtu ana agano. Alafu kuna mtu unamsema vibaya leo, hujui agano lake na Mungu. Wengine hawasemwaji, ukisema ndio unaanguka wewe. Aya, ngoja nirudi huko. Kama utabadilika ubadilike, usipobadilika, kama una tabia ya kusengenya watu acha. Sema baba ni mkali siku hizi, anataka uende mbinguni wewe. Nikianza tukwambia pokea, na hapo ndio watu wanapenda pokea, tusikie amen. Huwezi kupokea kama hujatengeneza maisha yako na Mungu. Kuna vitu havitakuja kwa sababu tu, yaani kuna wengine mtachelewa kufika kwa sababu tu hauja control kamdomo. Lakini kwa sababu tunajua aliyetuajiri, hatutaacha kusema ukweli, tutamponda shetani kusini, mashariki, magharibi, tutaisoma habari ya Yesu na wakubadilika watabadilika. Na tunasema hivi, tumetumwa kwa ajili ya mji huo. Huu mji utageuka kwa sababu ya sisi, katika jina la Yesu. Hatutaacha kuhubiri na tumeamua kuwa watofauti. Hatutaenda kama wanavyoenda wao. Tumeamua kumtafuta Mungu kivingine na Mungu atatupeleka kivingine. Kama unakubaliana na mimi, sema amen. Sisi tumeamua kwenda tofauti na wao. Hatutamuomba kama wanavyozani wanavyomuomba wewe. Hatutakuwa na bidii kama za kwao. Kuna mlevo Mungu anatupeleka, na ili Mungu atutofautishe. Ndio maana wameanza kutusema sasa, ndio maana wanakusema sasa, kwa sababu kuna level haujanielewa bado. Kuna level Mungu anakupeleka, kuna vitu Mungu anataka avifanye kwako, kuna namna Mungu anataka ajitambulishe. Ndio maana wameanza kupiga kelele. Wasingepiga kelele kama hawaoni. Ninajua kwenye ulimwengu wa leo kuna alamu inapiga kwamba wanangome, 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 wanangome sio watu wa kawaida. Huu mji unaenda kutikisika kwa sababu yao. Sasa tufanyaje? Tuwachafue? Watatuchafua, Jehova atatusafisha. Watatuchafua, Jehova atatusafisha. Watatushusha, Jehova atatuinua, kwa sababu aliyetuajiri Sisi wengine wakitusema ndio kesho wanatukuta tunaendelea kunawiri. Hadi wanapotusema ndio Bwana anatuinua. Kwa kadri wanapotusema, hujajua tu haya yanayokupaka matope hayawezi kukuchafua kama Mungu anaishi. Haya matope yatakuwa mafuta. Haya matope ni mafuta kwako, na Mungu anataka wakuseme sana, ili kila wanapokusema wanakuta umewazidi hatua, kila wanapokusema wanakuta umewazidi hatua, kila wanapokusema wanashangaa umewazidi. Hiyo neema ninaiachilia kwa mtu mmoja, kwa mtu mmoja katika jina la Yesu Kristo. Kama Yesu alisema, we nani? Yes. Ila kama wewe ndio msemaji uache. Kama wewe na huko ndio msemaji uache. Ila kama wanakusema huko nje, mimi nawaambieni miaka mitatu mbele, ili kanisa sio la kawaida hili. Haya maneno yanakili sehemu. Miaka mitatu mbele, ili kanisa litakuwa na maendeleo ambayo makanisa mengine yanahangaika miaka 20 30 hivi. Tumeamua kwenda na Mungu na Mungu atatusaidia tu. Aliyeianzisha safari sio mwanadamu, ni Mungu mwenyewe, na ataimaliza yeye. Kwa jina la Yesu na maisha yako yatabadilike. Kwa jina la Yesu afya yako itaimarike. Kwa jina la Yesu uchumi wako utaimarike. Kwa jina la Yesu Bwana akakutukuze. Kwa jina la Yesu Bwana akakuinue. Kwa jina la Yesu Bwana akakubariki. Kwa jina la Yesu uende ng'ambo ya pili. Kwa jina la Yesu ufike hatima yako. Kwa jina la Yesu yale yaliyokuwa yanashindikana Bwana yatatenda tena kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo, Bwana akushindie vita vyako. Zile vita ambazo umepambana muda mrefu zimeshindikana, Bwana akupe kushinda kwa jina la Yesu. Bwana akulinde mwili wako, Bwana akulinde utokapo, Bwana akufadhili, Bwana akubariki, Bwana akutendee mema kwa jina la Yesu. Usife kabla ya wakati. Oh, Bwana akupe miaka mingi ili maadui zako wauone wema wa Mungu. Bwana akupe afya njema ili waliosema mwisho wako waone mwanzo mpya. Bwana akuinue kuliko kawaida, uvunje rekodi ya ukoo wenu, uvunje rekodi ya familia yenu. Hiyo neema ninaiachilia, haijalishi sasa hivi unaonekanaje, lakini ninaachilia kwa jina la Yesu. George, si usimame tu sasa nikuombee. Tamani kuendelea, lakini ni majira ya Mungu kutenda jambo jipya. Na mtu hapa, kuna watu hapa, kuna watu hapa, mbingu zimefunguka kwa ajili yenu. Mbingu zimefunguka kwa ajili yenu. Kuna nguvu ya Mungu inaenda kutikisa eneo lako la uchumi kwa jina la Yesu. Kuna nguvu ya Mungu inaenda kutoa fursa kwenye kazi zako kwa jina la Yesu. Inua mikono yako namna hii. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Kama ulijulikana kwa Danieli na ukamtambulisha na mema yakamwijilia, niko hapa Yesu.
Kama ulijulikana kwa Danieli na ukamtambulisha na mema yakamwijilia, Niko hapa Yesu.
Niko hapa Yesu. Ninayo biashara yangu, ninazo kazi zangu, ninayo huduma yangu, ninayo ofisi yangu. Mimi Mungu nimeamua ujulikane wewe kwanza, alafu unitambulishe. Ujulikane wewe Yesu, alafu uniinue. Uinuliwe wewe Yesu, alafu uniinue na mimi. Utukuzwe wewe Yesu, alafu unitukuze na mimi. Kwa jina la Yesu ninatangaza yale majira, yale majira, yale majira ya kutangazwa, ya kutambulishwa katika dunia hii kama mwana wa Mungu yanisogelee sasa kwa jina la Yesu. Ninajua kabisa umeandaa muujiza mmoja, muujiza mmoja utakaonitambulisha kwamba ni wewe Mungu umefanya. Kwa jina la Yesu niko tayari Bwana kukutambulisha, niko tayari ujulikane wewe kwanza kwa mwenendo wangu, kwa maisha yangu, kwa sifa zangu, ujulikane wewe Bwana kwa kila nachokifanya.